Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Nilizungumza si kwa mapenzi yangu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na nikaweka linki kwamba tarehe 12 ndugu yetu mtumishi wa Mungu Mohamed Dewji atapatikana. Na Mungu wangu ni mwaminifu, hajawahi kunidanganya. Anaponifunulia katika roho, Bwana ananionyesha vitu vya msingi. Jambo la msingi, naomba niseme kwamba liko jambo ambalo limemsikitisha Mungu wangu ninayemtumikia, ninayemwabudu. Wako watu wamejitokeza. Sikiliza, Matendo sura ya 7 ule mstari 40 imeandikwa, wakamwambia Haruni, tufanyie miungu watakaotutangulia, maana huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui lililompata. Wakafanya ndama siku zile, wakaleta dhabihu kwa sanamu ile, wakafurahia kazi ya mikono yao. Basi Mungu akagairi, akawaacha ili waliabudu jeshi la mbinguni, kama ilivyoandikwa katika chuo cha manabii. Je, mlinitolea mimi dhabihu na sadaka miaka 40 katika jangwa, enyi nyumba ya Israeli? Nanyi mlichukua hema ya Moleki na nyota za mungu wenu Refani, sanamu mlizozifanya ili kuziabudu, nami nitawahamisha mwende mbele Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninahitaji nikwambie mpendwa, Mungu ninayemwabudu hajashindwa kumtoa na kumtetea mtumishi wake Mohamed Dewji, hajashindwa. Jambo la msingi, wale watu ambao wamechukua mbuzi wamemchinja wakamtoa kafara kwa ajili yake, wafanye toba. Tena wafanye toba leo, wafanye toba leo. Ikifika asubuhi hawajafanya toba, Mungu wa mbingu na nchi atawaadhibu. Iko hivi, Mungu ninayemtumikia ninamwamini. Hizo mbuzi ambazo mmechinja na kutoa kafara, ni heri mngepeleka, mngetoa sadaka kwa watoto yatima. Mkapeleka sadaka, mkasema Mungu, kupitia sadaka hii ya mbuzi tunayoipeleka kwa watoto yatima, uonekane ufanye jambo, Mungu angewasikia. Lakini unatoa kafara, unachinja kwa ajili ya mtu, kitu ambacho ni kibaya mbele za Mungu. Hakuna maandiko Biblia na Korani inayokuagiza kutoa kafara. Sikiliza nikwambie mpendwa, Mungu ninayemtumikia ni Mungu aliye hai. Nasema hivi, Mungu ninayemtumikia ni Mungu aliye hai. Nina uhakika Mungu hajashindwa kuokoa. Amesema mkono wake haujapungua. Yeye ni Mungu aliye hai, Mungu mwenye haki, ni Mungu wa wote wenye mwili. Ngoja nikwambie, Mo Dewji yupo, wala yuko ng'ambo ya nchi. Bwana anavyonifunulia, Roho Mtakatifu anavyonionyesha, ninauona ukuu wa Bwana. Ukisoma kitabu kile cha Isaya 58, 59 mstari wa kwanza, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Sikiliza, Mungu wangu ana masikio anasikia, ana macho anaona, ninalomuita anaitika, anavyonipa ujumbe unatimia. Ngoja nikwambie Mtanzania mwenzangu, Yesu anakupenda, Yesu anakuthamini, na natangaza tena, Mo yupo na Mungu wa mbingu na nchi anaonekana na anadhibitika. Bwana anakwenda kumtoa kula aliko ili mtukufu wa Bwana upewe.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lazima nikwambie ukweli ya kwamba Mo yupo, na nilipongeza jeshi la polisi kwa utayari, kwa bidii walioionyesha, jinsi ambavyo linawajali wananchi wake. Mungu wa mbingu na nchi aweke baraka, aweke nguvu ndani ya jeshi la polisi, liendelee hivyo hivyo. Unabii wangu alionipa Bwana, Bwana amenipa maono tena mchana kweupe. Ninachokisema ni cha kweli. Mungu wangu ninayemwabudu hajawahi kushindwa. Ni Mungu aliye hai, ni Mungu wa wenye haki. Nisikilize, nasema tena, watu wanasimama, hey, mtumishi, mbona bado hajatokea? Ngoja nikueleze, Mo Dewji ameshapatikana kama jinsi Mungu wangu alivyonifunulia, alivyonipa majibu. Lakini mnaofanya kafara, fanyeni toba, fanyeni toba leo ili Bwana awe msaada wenu. Fanyeni toba kabisa ili Mungu aseme na maisha yenu. Toba ni msingi, toba ni silaha. Mungu mmoja tu kumwabudu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe sana wapendwa. Haleluya. Ninachosema ni cha kweli tu, na Mungu wangu hawezi kunidanganya. Roho Mtakatifu hawezi sema uongo, anasema kweli wakati yote na saa yote. Mnatoa kafara mbuzi wawili, mnafanya ibada za matambiko, alafu nasema kwamba Mungu haonekani. Mungu haonekani kwenye uchafu. Ndio maana Mungu wangu anauliza inakuwaje? Unaomba watu hao wanafanya mambo haya, inakuwaje? Je, mimi nionekane nikitenda leo? Je, nani atasifiwa? Ni mimi Mungu aliye hai au miungu aliyochinjwa mbuzi? Sikiliza, Mungu wangu ni Mungu mwenye haki peke yake, anastahili kuabudiwa mbinguni na duniani. Ndiye Mungu aliye mwanzo na mwisho. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya.